Kitabu ni cha Waibrania 12:4. Nasema kifungu cha 12 mlango wa 4. Hivyo ndio Waswahili mnasema ama ni aje? Eh? Ni hivyo ama ni aje? Fungu ni la 12 mlango wa 4. Nasema ya kwamba tutapigana vita na dhambi mpaka tutoe damu. Tutapigana vita na dhambi mpaka tutoe damu. Kama hatujatoa damu, hatutaacha kamwe kupigana na dhambi. Tukitoa damu, hapo ndio tumemaliza. Mbona anasema hivyo? Hiyo inadhihirisha kwamba tukianza na mfano wa Yesu Kristo. Mimi sijui kama Yesu Kristo alikuwa anavalia suti. Sijui vile alikuwa anavalia huko. Lakini Mkristo alikuwa mtu wa kanisa. Tukianza na mfano wa Yesu Kristo, ile ndiye alipigana vita kubwa. Yeah. Pigana na vita bwana, si sijui ni vita ya mkono, but hiyo si vita ya mkono, ni vita iliyojificha. Inaitwa spiritual war. Spiritual war. Spiritual war. Hamtaiona. Tutashinda kuambia kuna vita. Naendelea kuambia kuna vita, nyinyi mnashangaa ni vita gani, lakini vita iko. It is so spiritual to a point that if you have no spirit, you can never see. Kama hauna Roho Mtakatifu, hautaona hiyo vita. Wale ambao wanatamani kuona vita, kaa na Roho Mtakatifu ndio muone vita ambayo iko mbele yenu. Ni vita ngumu. Bwana anasema ni vita ngumu. Sijakataa kusema. Choo kuna wengine watakasirika kwa sababu nimesema, lakini lazima niseme kwamba imefika wakati ambao kanisa na serikali imekuwa kitu moja. Yaani kanisa ni kama serikali. Eti serikali ikisema hii, kanisa inafuata. Kwa sababu kanisa inaishi kwa shamba ya serikali. Hapo nimefika. Umeona? Kumbuka wakati wa COVID-19. Sijasema.